Sasa wanaomba, wanakuja, wanaomba kama vile tutakavyowaombea kwenye mistari. Afu mimi nimeangalia macho naangalia, nikaona wale wanaoombewa mbele wanalia. Kwa nini wanalia? Nikabaki kidogo, nilipomwangalia Masinga naye nikaona analia. Kasema na mimi nianze kulia. Wenzangu wote wanalia, halafu mimi silii kwa sababu gani? Na mimi nikaanza kulia. Na mimi nikaanza kulia. Baadaye tulisita hata kukaa kwenye vile viti vya wachungaji, tulisita kukaa. Niliingia mpaka ofisini, nimekutana na mambo mengi kwa ajili ya huduma hii. Kwa hiyo nitasoma neno, tutakwenda kuwaweka wakifu, lakini mjue kazi iliyoko mbele yenu ni kubwa, kazi ya kuhudumia mioyo ya watu. Sipendi kusoma maneno mengi kwa sababu mko juani, kwanza mmesimama, wengine umri umeenda, isije ikatokea vinginevyo. Lakini napenda nianze kusoma neno kwa ajili ya wainjilisti. Wakati mwingine tunasema na kudhihirisha mambo haya ili mtu aweze kujua kazi yake ni nini. Maana wakati mwingine mtu anaweza kabarikiwa alafu kazi haijui. Biblia neno la Mungu linasema Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 4 mpaka wa 8. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yake yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha katika mji ule. Kazi ya mwinjilisti. Mwinjilisti kazi yake ni kuleta furaha katika miji ambayo haijaingia furaha. Mwinjilisti ni mfyekapoli. Mwinjilisti ni mzungumzaji wa habari njema kwa watu. Kwa hiyo tunapokuweka mwinjilisti, tambua kazi yako. Maana wakati mwingine tunaweza tukamweka mtu mwinjilisti tena anaanza kutuinjilisiti ana mule kanisani. We tulikuweka mwinjilisti kule tena anaanza kwetu. Ijapokuwa mwinjilisti hata kanisani anafanya. Lakini ujue kazi yako ni kufyeka poli. Unawaambia watu ambao hawajaokoka. Nafikiri kazi ya mwinjilisti Kotulo mmeiona hapa. Hii ndiyo kazi yenu. Uinjilisti sio cheo tu, lakini uinjilisti ni kazi ya kuvuna roho za watu. Filipo alipoingia katika huu mji, mnaona kazi alizozifanya. Mapepo wachafu wakaombewa, ikawa furaha katika mji ule. Mwinjilisti ni mleta furaha mahali ambapo hapana furaha. Mwinjilisti ni muweka wazi habari ya neema ya Mungu. Mwinjilisti ni mtu anayefyeka poli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hii ndiyo kazi maalum ya wainjilisti. Naomba twende kwenye wazee wa kanisa. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 23. Nitasoma katika jina la Yesu. Na walipokwisha kuwachagua wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliomwamini. Walipokwisha kuchagua wazee katika kila kanisa, wakawaweka katika mikono ya Bwana. Yaani Bwana Yesu yule waliyemwamini, na ili waingie katika kutenda kazi ya Mungu. Mzee wa kanisa, hii ndiyo kazi yako.
Sio kwenda kufanya uinjilisti, yani utashuhudia, utafanya nini na nini, lakini kazi yako katika kanisa unafanya kazi katika kanisa husika ulilonalo. Na sio pia hapo tu, hata kama umetembea umekuja kama hapa kwetu, bado unaweza kuifanya kazi hiyo ndani ya PHAMT. Na maelezo yanayojitosheleza yanatoka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5, wa Petro wa kwanza sura ya 5, maelezo yanayojitosheleza zaidi kuhusiana na wazee wa kanisa. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza. Na wasihi wazee walioko kwenu, mimi niliye mzee mwenza wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililoko kwenu na kulisimamia, si kwa kuladhimisha, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo katika lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyonyauka. Mstari wa kutisha ule ambao anasema lichungeni kundi la Mungu. Mimi naogopaga sana kitu hicho. Mimi kama mchungaji ninapokuwepo ndani ya kanisa, huwaga nazungumza hapa kwetu kwamba yani sisimami kwa mazoea yangu kwamba mimi nimezoea, hapana. Lakini ninajua hawa watu ni wa Mungu, na nyinyi mnaelewa hawa watu ni wa Mungu. Kazi yenu nini? Lichungeni kundi la Mungu, mujifanye vielelezo katika lile kundi. Kama utoaji wa fungu la kumi, mzee wa kanisa uwe wa kwanza. Kama kuwahi kwenye ibada, mzee wa kanisa uwe wa kwanza. Anasema si kwa kutaka fedha ya aibu. Alikuwa ananiuliza pale katibu wangu, anasema kwamba kanisa hili huwa mnakusanya shilingi ngapi kwa Jumapili ili waweze kufanya uwiano kwa sadaka yetu. Mimi nikasema mimi sijui. Kwa nini? Maana nayaachia mambo ya fedha kwa mwenye fedha. Kazi yangu ni kuhubiri. Lakini yeye anachozungumzia hapa, anachokizungumzia hapa, anasema kwamba lichungeni kundi la Mungu lililoko kwenu, si kwa kulilazimisha. Halafu ninaposema si kwa kulilazimisha, na nyinyi washirika mpo, msije mkaanza kusema askofu alisema msitulazimishe. Ushindwe kwa jina la Yesu. Wakati mwingine utalazimishwa, maana watu wengine hawatoi mchango mpaka mlazimishe. Kwa hiyo hiyo kulazimisha ipo. Sasa wachungaji wenu watawaonyesha ni wapi ambapo hamtakii kuwalazimisha na wapi muwalazimishe. Nikizungumza hivi, kanisa langu ni shahidi. Kuna wakati mwingine mnapigiwa simu usiku, haya njoni huku. Naona nimeongea hivi na Isaya akaamka kwamba hebu mchungaji nitolee, maana ndo tunaenda kama imetokea issue. Haya njoni, usiseme angalia sijui nini, nenda kafanye huduma, maana iko taji kwa ajili yako. Ni Mungu amekuweka. Sikiliza nikwambie, usianze kufikiria walikuchagua. Hapana, Mungu alikuchagua, watu wakakuidhinisha. Kwa sababu hii, fanya kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fanya kazi ya Mungu, mtumishi wa Mungu. Nasikia rohoni mwangu kufanya hivi, nikasema sawa. Lakini tukiwa pale wamekaa na Bundala, naye Bundala akasema kama usingefanya wewe ningefanya nini? Unaona mipango ya Mungu ilivyo jamani? Jamani, mnaelewa mipango ya Mungu ilivyo? Kwamba usingefanya wewe ningefanya mimi. Na sasa hiyo nilikuwa nataka niwaambie washirika wa kanisa hili. Huaga tunaomba tunasema, Mungu lete pesa zitoke kaskazini, mashariki, magharibi. Leo amezileta, zimetoka Dodoma, Kongwa na pande nne za dunia. Wazee, nimemaliza, naenda kwa mashemasi. Timotheo ya kwanza sura ya 3. Nimetoka kwa mwinjilisti nimekwenda kwa mzee, Alafu neno linasema vivyo hivyo. Yaani unafikiri wakati ameandika anasema Bryson ataanzia wazee wa injilisti wazee, alafu aenda kwa mashemasi. Vivyo hivyo na mashemasi na wawe wastahimivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo na wake zao na wawe wastahimivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakisimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa maana watendao vema kazi ya ushemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Mashemasi, kazi yenu ni hii: usitahirimivu, musiwe na kauli mbili. Mimi nasema msitumie mvinyo kabisa, maana hapa maandiko yanasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nina.